Hoteli ya Maanzoni Lodge iliyoko katika kaunti ya Machakos imefungwa kwa muda usiojulikana kwa kukiuka maagizo ya serikali ya kutoruhusu makongamano kufanyika ili kukabili kuenea virusi vya corona humu nchini. Zaidi ya vijana 700 walikuwa wanakongamana katika hoteli hiyo kuanzia jana kujadili kile ambacho maafisa wa serikali wanasema hawajui hasa ni nini. Nuru Abdulaziz ana taarifa hiyo.
Hivi ndivyo mambo yalivyo katika hoteli ya Maanzoni Lodge, kaunti ya Machakos. Hoteli hii imefungwa kwa muda usiojulikana kwa madai ya kukiuka maagizo ya serikali ya kutoruhusu mikutano ya watu wengi kwa wakati mmoja katika sehemu moja. Inadaiwa kuwa zaidi ya vijana 700 walifika hotelini humo Jumapili na kuanza mkutano Jumatatu kwa nia isiyojulikana.
Tukapata manager wa hii hoteli na tumempeleka ndani, amelala ndani pamoja na viongozi wa hiyo group ambayo ilikuwa hapa, na wamepewa bail na koti na watafikishwa kotini. Kwa sababu wale wamewekwa hapa ndani ni vijana wadogo sana, vijana kati ya umri ya miaka 20 na miaka 28. Nao vijana ni kutumiwa, wanatumiwa vibaya. Ndio
Maafisa wa polisi pamoja na kamishna wa kaunti ya Machakos Esther Maina walifika hapa kuhakikisha tukio kama hili halishuhudiwi tena katika kaunti hiyo.
Nasikitika kuona kuwa kuna watu ambao hoteliers bado wanakaidi amri ya serikali. Hakuna mkutano ambao tunaruhusu katika hii kaunti, hakuna kongamano. Kama huna mahali pa kwenda, enda kaa kwa street. Lakini tunahakikisha kuwa kila mtu akae nyumbani.
Kulingana na Maina, vijana hao ni wa kutoka kaunti ya Nairobi na haswa katika vitongoji duni.
Tunaendelea na uchunguzi kujua hasa kwa nini walikuwa wameletwa hapa. Kwa hivyo, yeah, we are screening them, tuna screen, tukiscreen tunawarudisha mahali walitoka.
Aidha, kamishna wa kaunti hiyo ametoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kusalia nyumbani ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya corona. Nuru Abdulaziz, NTV.